Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kama unavyofahamu, kumekuwa na kutokuwa na maelewano mazuri kati ya afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Sasa siku ya leo afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia Instagram yake ameandika: kuanzia siku ya Jumatano hadi leo ndizo siku nilizoongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu pengine kuliko siku zote maishani mwangu. Lakini WhatsApp na DM ndio ilikuwa balaa. Hapo usiniulize SMS na email. Yes, kila mmoja akiniambia lake. Kiukweli nimewasikia na kama binadamu acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Farouk Bagoza TSN, mbunge na mwanachama wetu maarufu Mheshimiwa January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi Salim Trageni, ambao tumefanya conference calls nyingi na wote wengine nimewaelewa. Sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba, timu ya maisha yangu. Kapteni wangu John Raphael Bocco, always naamini katika wewe. Ninapokuja na orodha wa mfano tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini nasaha zako na kwa heshima ya jana ninakataje kwa mfano kukusikiliza? Washabiki wote wa Simba na waandishi mliokuwa na hamu na press yangu, I'm sorry. Acheni iblisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine ila walioumia kwa ajili ya Simba again, poleni na samahani. Kwa wale kinasie niwaambie ndoo ya maji haijazwi upepo. Afwan. Lakini pia hapo hapo nahodha wa klabu hiyo ya Simba John Raphael Bocco alicomment big bro, akaweka alama za kushukuru na kuandika nguvu moja. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.